Na mtazamaji, mbunge wa Kuria Mashariki Kitayama Maisori ameomba wabunge wenzake wakiongozwa na wabunge katika kamati ya elimu kuzingatia kuwekeza pesa zaidi katika sekta ya elimu. Akizungumza katika shule sekondari ya Taragai, mbunge huyo aliongeza waziri wa fedha alimpongeza kumradhi waziri wa fedha John Mbadi kujitokeza kimasomaso na kueleza changamoto ambayo imeendelea kuandama ufadhili wa masomo nchini. Kadhalika, mbunge huyo alielezea wako katika harakati za lala salama kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa waliofurushwa kutoka eneo la Angata Barikoi.
Mheshimiwa John Mbadi alisema vizuri na alisema tena katika sehemu ambayo inafaa kusemwa, Bunge la Taifa, kamati ya elimu, kwamba sisi tuongeze pesa, yani wabunge tuongeze pesa kwa ajili ya capitation, itoke kwenye ile iko sasa hivi 15 ifike ile ambayo inatakikana kisheria iwe 22 kwa kila mwanafunzi. Na kwa kusema pale hivyo alisaidia nchi na alisaidia Mheshimiwa Rais, because ni vizuri kuwa na viongozi sana sana mawaziri ambao wanasema ukweli.
The mistake is when we tell the schools that every child we are budgeting for 22,000 and they are not receiving it, the schools end up accumulating debts. Therefore, we need to be candid and say that yes, we want to budget for 22,000 per child, but we have not been having that in the budget. And I was not speaking in a funeral. I was not speaking in a political rally. I was speaking to policy makers. I was speaking to members of parliament who approves the budget. And I told them we must enhance the budget for capitation so that every child receives 22,000.
Na mtazamaji.